Mungu achagui wa kumpa. Narudia tena, mtu sie nyau. Asofaa kafaa, wema akiba. Hivi unaelewa mdogo wangu? Narudia tena, mtu sie nyau, asofaa kafaa, wema akiba.
Ehe. Ndio. Sasa unahisi tofauti yako wewe na TID ilitokea wapi?
Yeye ndo alianza kuniposti kama influence ya juu kusoma na lolote sijui nini. Nikashangaa, tuko mtaa mmoja tumezaliwa, mdogo wangu, na yeye wakati wake ulikuwepo aliibeba Kinondoni. Sasa kapotea naibeba mimi. Kwa nini anaweka chuki? Sijui umenielewa? Ndio maana mimi nikamjibu. Siwezi kunyamaza kwa sababu mimi mwenyewe mpolipoli. Sawa? Msakaliziki, afe kipa afe beki, asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Watu wangu sina hadi nao. Kwa hiyo ukinichokoza umeakanyaga. Sijui unanielewa? Kama sio kwenye taarifa habari, kwenye TV jioni. Nimemaliza.
Na sasa hivi mpo kwenye maelewano mazuri au bado?
Sina maelewano naye. Labda yeye ndo aombe radhi msamaha, yeye ndo alonianza. Na si yeye, mtu yoyote atoe akanyaga kama yule kaumia. Sasa mimi mzao G mpolipoli dogo dogo center. Kwa hiyo mimi uniambii chochote, maneno mimi ndo ananenepesha, sijui wewe mwenzangu.
Kuna watu wanasema kwamba ulitumia mbinu ile ili mradi uzidi kwenda viral zaidi.
Wala yeye ndo alikuwa anatumia sasa upepo wangu ili nimuinue. Alikuwa kapotea. Hana followers yote katika page yake ukiangalia like watu watatu wawili, labda yeye na ndugu zake. Mimi hata ni post giza saizi mpaka saa 6 mchana watu 6,000 watu 7,000. Ni post tu giza.
Lakini nasikia kwamba kwenye hapo nyuma TID alishawahi kukusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Hajawahi kunisaidia chochote tena, mwiko maisha tena siongee kitu hicho. Hajawahi kunisaidia, mimi ndo nimemsaidia. Wewe sema unataka uyajue. Mimi ndo nilompushi. Mdogo wangu tembelea gari hilo. Unatembea kwa miguu, miguu ina vumbi kama Mwalimu Hasani. Na wewe ni mtoto una jina Kinondoni, ndo nikampa Glastis. Tena kibunju. Sasa hata sijui nilimpaka kwa bei gani. Sababu hata nikiongea nitaumia tu.
Na alimaliza deni lake ama
Amalize wapi bwana? Mtu akikwambia hili gari langu mheshimu mdogo wangu.
kabisa?
Akwambia hili gari langu akuonyeshe kadi, mheshimu huyo mtu, mfanyie birthday. Watu wote wanacheza na kimvuli mjini. Wote wanacheza na kimvuli, sitaki niwataje na wengine.
Sawa. Swali la mwisho Dotto, kwa nini unapokuwa unauza magari unasema kwamba sitaki uje na fundi? Kuna watu wanaweka ulakini. Je, yale magari ni mabovu na ndio maana hutaki mafundi waje au nini?
Mafundi wana tabia mbaya. Unaweza wewe unakuja kununua gari kwangu unaniambia nakuja na fundi wako. Unakujaje na fundi wako gari imetoka Ulaya huko? Ina maana umuamini mzungu? Uamini TBS walioweka muli mpaka gari kapandishwa kwenye meli. Kama fundi wako unampenda, si nenda naye site wakajenge banda lako. Wewe umechanganyikiwa, nenda naye site wakakuwekea vyumba vizuri ulale na mkewe.
Wacha.
Unaniletea fundi kwenye mabati. Ina maana wewe muamini yule mzungu alotengeneza.
Noma sana.
Unakujaje gari mpya na fundi? Maana fundi huyo huyo anaweza akaua biashara au akapitisha.
Kwa hiyo maana hutaki mafundi.
Anakwambia nifinyie maokoto hivi, unajua sasa nifichie mambo ya kiuno, unaletea mimi Dotto Magari. Nifichie ndo nini? Eti maokoto.
Mtoto wa Kinondoni.
Unaniambia mimi mambo maokoto ndo toka pita kule. Sio shida zangu. Na wewe ulokuja naye fundi wako nenda naye Dubai.
Wacha.
Acha gari zangu zitanunulika.
Naona uko na mtoto mzuri hapa.
Mtoto si necho kabisa, nitakuwa naye siku ya Boss Monday.
Hebu mpe sifa zake.
Mtoto kanyooka, hana rangi mbili kandi zimzuzu necho. Si unamuona mtoto hana michirizi kafu keki za shilingi 100. Maana kuna mwingine ukimfanyia michirizi kibao cha ngombe ya uzazi, si nilipaka losheni muongo, shida ya dunia.
Kabisa.
Si unaona mtoto kanawili. Mtoto hana hata mambo mengi, si unaona? Wanja wake kama pembe la ng'ombe.
Wacha.
Tulia kana Dotto Magari.
Kwa hiyo ndio chombo ya Dotto Magari au?
Ndoa kwangu huyu tayari nishamchagua Boss Monday, nitakuwa naye Jumatatu.
Wacha we.
Mambo ni moto.
Umejipata.
Nimejipata mtoto hapa miaka 22 tu. Anauliza unataka nini Dotto? Nyumbani baba kaniachia viwanja, minazi, kaniahidi vitu vingi huyu.
We.
We vipi wewe? Subutu. Mtoto kaniahidi vitu kibao. Yaani vitu nilivyoona mtoto kama Jessica Kitumbi. Dotto changamka. Boss Monday Jumatatu. Toka na kijiji ndio tunaondoka nacho kijiji sasa.